Yeye alituambia juzi Mbowe, na nukuu, sio maneno yangu, ukitaka chama cha mafisadi, chama cha kuiba kura, chama cha wala rushwa, jiunge Chadema. Alisema yeye, sikusema mimi. Nyie hamkusikia? Hamkuona hiyo clip? Wakati mwingine mtu muongo anaingiziwa na maneno ambayo kesho anataka kuaruka mwenyewe. Alisema ukitaka kujiunga na chama cha mafisadi, chama cha wala rushwa, chama cha kuiba kura, jiunge na Chadema. Alisema yeye. Na sisi tumeirekodi na tutaizungusha na tutaitumia kwamba hicho, kama mnahitaji rushwa nendeni Chadema. Na hilo limethibitishwa kwa sababu walisema wao wana hela chafu. Kwa hiyo hicho ni chama cha rushwa. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tuna kila sababu ya kuwashawishi wana CCM na wananchi kwa ujumla kukiamini Chama cha Mapinduzi na kukipa kura zote za ndio katika uchaguzi wa serikali za mitaa ili tuendelee kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tuwashukuru wenye viti wetu wa halmashauri, madiwani na wabunge, mnafanya kazi kubwa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kushirikiana na serikali kuwaletea wananchi maendeleo. Jambo la tatu, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imeelezwa vizuri, utekelezaji umeelezwa, mambo yote ya maendeleo yanaonekana. Lakini niwaombe wana CCM, tutoke wote kwa pamoja kueleza mambo mazuri yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tusiwaachie viongozi. Wewe kwenye mtaa wako kuna bomba linatoa maji, kuna sehemu darasa limejengwa, kuna zahanati. Hayo ni mambo ambayo wana CCM lazima tuyaeneze, wana CCM lazima tuyaseme. Na nitoe wito, kwa kuwa tunaenda kwenye uchaguzi, najua yanayofanyika, tujitahidi sana katika uchaguzi huu tutoe taarifa za mapato na matumizi katika mikutano ile ya serikali za mitaa. Madiwani na wenyewe watoe taarifa za utekelezaji wa ilani, hivyo hivyo na wabunge, ili wote kwa pamoja tuwe na uelewa pamoja, sio eti nasikia, eti na nimeambiwa. Hapana. Kwa hiyo niwaombe wana CCM wote tueleze mafanikio yaliyofanyika na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa ili tushinde uchaguzi huu, lazima tuwapelekee wananchi wagombea wanaokubalika. Wananchi wanakiangalia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ukienda wakati mwingine hata ukaenda tunasikia bwana, hapa mmeleta kila kitu, lakini mwenyekiti wetu hatumtaki. Kwa nini? Hasomi taarifa ya mapato na matumizi, anawauzi watu. Kwa hiyo hili lazima tutoe taarifa kwa wananchi wetu, mambo yanayofanyika katika serikali za mitaa, katika kata, katika jimbo. Na mimi kama mlezi na waahidi nitashirikiana na uongozi kutoa ushauri. Halmashauri kuu za wilaya ndizo zinazofanya uteuzi wa mwisho kwa wagombea wenyekiti wa serikali za mitaa. Uongo kweli? Hawa akina Shaweji na akina Mbowe, dhamana hiyo tunawaachia. Tukishindwa, mkitupa wagombea wabovu, nyinyi wenyewe mtakuwa mmetufikisha hapa. Mwenyekiti ambaye akichaguliwa yeye atekelezi ilani, kashfa ya viwanja za kwake, kila kashfa katika mtaa ya kwake, alafu bila woga unasema Swaiba huyu jamaa yetu, mnaenda mnawaudhi wananchi, wanachagua chama kingine. Kwa hiyo hatutaki kuchagua wagombea ambao Za mapato na matumizi, wao wenyewe wamekuwa kero. Hata ukimsimamisha unaambiwa, mimi nilikuwa mkuu wa mkoa, naambia mkuu wa mkoa sema ulioijia, huyu tuachie sisi wenyewe. Mgombea mnampeleka tu, siku ya kwanza tu miguno inaanza, nani tena wamemleta huyu? Halafu sisi tuanze kumsafisha na dodoki. Dodoki tunalo wenyewe, ni vikao vya chama vya uteuzi, pelekeni wagombea wanaokubalika na wananchi wanaowapenda. Mwenyekiti wa mkoa, kabla wewe hujajiuzuru ulivyosema, wasimamie hao, wachague.